Ni muhimu kuhakikisha kwamba unaacha umbali wa kutosha kati ya gari lako na gari lililo mbele yako, hasa kipindi cha mvua. Hii itakusaidia wewe kuweza kusimama pale endapo gari lililo mbele yako litasimama ghafla. Kipindi cha mvua, msuguano kati ya matairi na barabara hupungua kutokana na uwepo wa maji barabarani ambao unasababishwa na mvua. Hivyo, unashauriwa kuacha angalau sekunde 4 kati yako na gari lililo mbele yako. Hii sekunde 4 zitakupa muda wa kutosha pale endapo gari lililo mbele yako litasimama kwa ghafla. Sambamba na hilo, pia unashauriwa kuhakikisha kwamba unapunguza mwendo kasi wako, maanake unapunguza speed. Hakikisha kwamba kipindi cha mvua, hasa kwa dereva kwa magari makubwa, at least unatembea speed isiyozidi zaidi ya 50 au chini ya hapo, ili kuweza kukusaidia wewe kusimama kwa wakati pale inapotokea emergency. Pia kipindi cha mvua ni muhimu sana kuhakikisha kwamba dereva unakuwa makini muda wote kwa kuondoa vile vitu vyote ambavyo vinaweza vikakusababishia wewe kupunguza umakini barabarani, kama vile matumizi ya simu, aidha kuchati au kuongea na simu, au kubadilisha nguo wakati unaendesha gari, kama vile kuvua sweta au pia kubadilisha station na vitu vingine. Kwa hivyo umakini wako ni muhimu sana dereva, pale ambapo unakuwa unaendesha gari wakati wa mvua. Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike na kucomment.